Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Tufahamu mengi zaidi, hasa asili za watu wapole, lakini pia na faida ya mafanikio ambayo iko juu yao. Kwanza ningependa niweze kufungulia kwa kifungu kutoka katika kitabu kitakatifu kutoka Injili ya Mathayo 5 kwenda hadi 9. Utakutana na mstari ambao unasema, heri wenye upole maana watairithi mema ya nchi. Hivyo utaona ya kwamba mafanikio na kitu ambacho ni kikubwa kabisa huwa wanakipata wale watu wenye asili ya upole, ambao mtu akimwangalia anasema yes, huyu ni mpole. Basi kuna mambo kama hayo. Hivyo mtu akisema wewe ni mpole, basi usiweze kujichukia ama usijione sijui niko vipi. Jikubali kulingana na asili ulionayo, kwa sababu hiyo asili ya upole ina malimbikizo ya mafanikio mengi sana utaweza kuona katika asili ambazo utakuwa nazo. Watu wapole ni watu wa muhimu sana katika jamii. Ili maendeleo yaje, basi yanahitaji upole. Hivyo tuangalie asili ambazo huambatana na watu wapole ambazo zinapelekea basi mafanikio makubwa sana juu yao. Kwanza kabisa, huwa waoga sana kufanya matukio yaliyo kinyume na mwenendo ama mtazamo wao. Kwa asilimia kubwa mtu akishajigundua ya kwamba yeye ni mpole, basi hutafuta kufanya kitu ambacho kinaendana na yeye. Mfano, kwa asilimia kubwa sana ya watu wenye mazingira ama hii asili ya upole, wengi wao tumewaona wakiwa ni wacha Mungu wazuri sana. Huwa wanachagua vitu ambavyo vitaendana na asili yao. Si watu wa matukio ya ajabu ajabu au si watu wa mambo mengi sana. Kwa hiyo huwa wanazingatia vile vitu ambavyo vinakuwa viko sahihi sana na mwenendo wao, tofauti na wale ambao tunasema ni wachangamfu, ambao tunasema kwa lugha nyingine ni watu wa mambo mengi, ukali wa kutisha, au mara nyingi ni watu wa mambo mengi sana. Wanakuta wanafanya hata vitu vingine ambavyo hata kama viko kinyume, lakini wenyewe wanashiriki katika matukio maovu, basi wanafanya hivyo. Mara nyingi watu waoga basi ambao uoga wao unatokana na upole, huzingatia zaidi vile vitu vya msingi na ambavyo vitaendana na mwenendo au tabia walizonazo. Lakini pia ni watu ambao wanatii sheria, ratiba, utaratibu katika mambo tofauti tofauti. Mara nyingi wakorofi wasiokuwa na upole ni watu ambao hawawezi kabisa kutii sheria ama ratiba ambayo inakuwa imewekwa, kwa sababu ni watu wa mambo mengi, hivyo wanajikuta wakiharibu hata nafasi walizonazo katika makazi, katika nyadhifa tofauti tofauti ambazo wanakuwa wamepata nafasi, basi wanaharibu. Lakini ni tofauti na kwa watu wapole, huwa wanatii sheria, ratiba, utaratibu na wanajikuta wanamaliza vizuri tena kwa kupata manufaa makubwa sana na wanafanikiwa katika hili, kitu ambacho kinakuwa kinaonyesha nidhamu ambayo huwafanya wao wazidi kuaminika zaidi katika sehemu hizi za makazi na kupandishwa wakati mwingine hata vyeo, hata sehemu nyeti, mfano kama kutunza hazina na vitu ambavyo vinahitaji sana watu ambao wanaaminika zaidi. Kwa hiyo pia wana faida kubwa, wanaaminika, lakini pia ni watu ambao huonekana kuwa na nidhamu kubwa sana. Na katika mafanikio ya aina yoyote yale huhitaji nidhamu. Kwa hiyo watu hawa wapole wana bahati kubwa sana. Kwanza, hawa ni watu ambao hawawezi kukosa kitu kwa kumuona tu hivi mtu ambaye ana asili ya upole. Hivyo kuna baadhi ya shughuli ambazo zinafanyika zinahitaji sana mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye asili ya upole, na ni mara chache sana ukakuta watu ambao ni wapole wakakosa nafasi katika sehemu nyingine nyingine za nafasi kubwa kubwa. Mara nyingi wamekuwa wakiwekwa hao watu ambao wanakuwa ni wapole kwa sababu wana mvuto katika kusikiliza maamuzi ambayo watapatiwa na uongozi, lakini pia wanapendwa kwa sababu watakuwa ni wasikilizaji wazuri, lakini pia wanafuata utaratibu vizuri, tofauti na mtu mwenye asili ya ukorofi ama mtu ambaye anaonekana kama ni mkali mkali hivi, kuaminika kwake inakuwa ni ngumu. Lakini pia hata kama ikitokea amekosea, basi itaonekana amefanya hilo jambo kwa makusudi. Lakini kwa mtu mpole, basi ataonekana hilo jambo kweli kakosea kwa bahati mbaya. Hata kama akijitetea, basi anakuwa ni rahisi sana kuweza kupewa msamaha, kwa sababu asili yake tu inatambulisha kwamba ni nini anacho ndani yake. Kama ni uongo amedanganya, basi itaonekana, kwa sababu asilimia kubwa wapole wengi, kama ni kitu anadanganya, basi atakuwa na ile asili ya kutetemeka sana, kwa sababu anakuwa na ile wasiwasi ya kusema kwamba kama ikitokea labda anahitaji nichunguzwe kwa kina itakuweje.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaogopa pia kushiriki katika matukio ambayo yanakuwa yanahatarisha labda tuseme usalama wao binafsi. Hivyo pia ni rahisi kuwagundua kama wanakuwa wamekosea, na hii ni asili ambayo inakuwa ndani yao. Lakini pia ni watu wa watu, ni watu wa kila mtu. Mara nyingi watu wapole basi wamekuwa wakipatana na watu tofauti tofauti, lakini pia wakipata marafiki wengi zaidi na marafiki tofauti tofauti mchanganyiko, na hii ni kwa sababu asili yao haina mipaka ya mwingiliano. Kwa hiyo ni watu ambao wakisimama sehemu wanapata marafiki kwa urahisi mno. Ni tofauti na watu ambao wana asili ya ukorofi ama asili ya ukali ukali. Hawa inakuwa hata wakati mwingine ni vigumu sana kuweza kusogelewa na watu ama kuaminika na watu na watu kuwa na urafiki nao. Lakini watu wenye asili ya upole basi wanapata marafiki kwa urahisi sana, kwa sababu ya nguvu ya mvutano ambayo huwa inakuwa ndani yao, ambayo inatengeneza mazingira haya ya upole. Lakini pia wanakuwa ni waaminifu na wakarimu sana kwa watu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa na marafiki wengi, na ukisha kuwa na marafiki automatically hata katika swala zima la mafanikio inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu mafanikio yanahitaji watu ambao utakuwa umeungana nao kuweza kutimiza malengo hadi kufikia katika sehemu fulani. Lakini pia watu hawa wapole mpaka kupata nafasi za mafanikio na muda mwingine kupata nyadhifa kubwa kubwa ni kwa sababu wanaaminika sana, lakini pia wana ushawishi mkubwa sana katika shughuli tofauti tofauti za kijamii, lakini pia hata za kiserikali. Hivyo asili hii ya upole basi ni asili ambayo ina faida mno, kwa sababu watu hawa wana nguvu kubwa sana ya kuwavutia watu na watu kuwaamini, kuwashirikisha katika shughuli zao mbalimbali za kiserikali, kwa sababu wanaamini ni watu ambao watazingatia yale ambayo wataagizwa, lakini pia watatekeleza mambo ambayo yanahitaji kukamilika kwa wakati na kwa muda sahihi. Kwa hiyo ni watu ambao hata katika jamii inakuwa ni rahisi sana kupata nafasi kubwa, na hii ni njia ambayo inawatengenezea wao kirahisi mafanikio makubwa sana. Lakini pia ni watu ambao wanakuwa makini sana katika vitu walivyo na wasiwasi navyo. Mfano mzuri ni kwamba unapojaribu kumwambia mtu mpole kwamba tufanye tukio fulani, yeye mwenyewe katika mazingira yake ataanza kuwa na wasiwasi kama hilo jambo ni jambo ambalo linaleta hisia za utofauti katika mfumo wake wa kihisia. Kwa hiyo ni watu ambao watakuwa na wasiwasi kufanya tukio ambalo sio zuri, hivyo anakuwa ana sita sita sana. Kwa hiyo wanakuwa si watu wepesi kuweza kuwashawishi kushiriki katika masuala ambayo ni ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo faida kubwa ambayo wanaipata hawa watu wenye asili ya upole ni kwamba ni vigumu sana kuweza kuwakuta katika mazingira ya hatia, kushiriki katika matukio ambayo yanaashiria uvunjifu wa sheria ama uharibifu wa kitu fulani. Kwa hiyo mara nyingi hata kama utawakuta hatiani, basi ni kwa sababu ya kusingiziwa kutokana na upole walionao, au muda mwingine hutokea kwa bahati mbaya wakajumuishwa katika matukio fulani kwa sababu na wenyewe walikuwepo karibu. Lakini ni watu ambao wanafanikiwa sana kwa sababu huwa kama kunguru, si watu wa kukurupukia mambo. Tena akiona hili jambo kama linakuwa linatishia maisha au linaibua hisia za tofauti. Lakini pia watu hao wenye asili ya upole wanakiwa sana kwa sababu ya unyenyekevu ambao wanakuwa nao. Mtu mpole hata maongezi yake, jinsi anavyoonyesha ishara, utii na busara ambayo anakuwa nayo, inawafanya sana wapate vitu vingi kirahisi, hata kama ni msaada. Mfano mzuri utaweza kuona hata katika mazingira tofauti tofauti ya kampeni na vitu vingine vingine, jinsi ambavyo watu wanaomba kupatiwa kura wanatumia sana maneno ambayo yanaonyesha unyenyekevu, lakini pia wanakuwa na maneno ambayo ni ya kuvutia. Sasa watu wenye asili ya upole wanakuwa na asili hii ya kuwa wanyenyekevu, hata jinsi wanavyoongea basi inavutia zaidi, na wanakuwa ni watu ambao wanaheshima mno. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa wanapata sana msaada kirahisi na vitu tofauti kirahisi, kwa sababu kila atakachokuwa anakiongea, kila ambacho atakuwa anakihitaji ama kukiomba, basi anakuwa anaonyesha mazingira ya unyenyekevu ndani yake, na kwa nguvu hiyo ambayo ipo hupata vitu vingi sana, hata nafasi kubwa huweza kuzipata kirahisi kwa sababu wanaaminiwa sana, lakini pia wanapendwa sana na watu katika mambo tofauti tofauti. Lakini pia hawa watu sio rahisi kujua mambo yao ya siri.
Kwa sababu wanapenda sana kukaa kimya na ukimya imekuwa kama ngao yao kubwa sana. Kwa hiyo watu wenye asili ya upole wanafanikiwa kwa sababu mambo ya ndoto zao, mafanikio yao wenyewe huwa hawapendi watu waweze kujua sana, hata kutoa ule mdokezo. Basi ni watu ambao wanakaa kimya, wanafanya mambo yao kwa utaratibu na wanafanikisha, kwa sababu pindi siri ambapo inakuwa wazi, unakuwa unaruhusu milango ya adui kuweza kushambulia ama kupanga mipango ya kuweza kuharibu mambo yako ambayo unakuwa umeyapangilia. Kwa hiyo hawa watu si rahisi sana kuweza kujua mambo yao ya siri. Ni watu ambao wanatunza sana siri kwa muda mrefu, mpaka uje ugundue basi ameshaanza kuona labda kuna kitu labda umekiona kwake ukamuuliza, hapo ndo anaweza akakufumbulia kidogo. Lakini ni watu ambao wanapenda sana kukaa kimya kwa sababu ya asili walionayo ni ya upole, na ukimya huu ni ngao kubwa sana kwao. Ni ngao ambayo inawafanikisha katika vitu vingi sana. Ni ngumu sana kwa maadui kuweza kujua mambo yao, lakini pia kuweza kujua hata mipango walionayo. Niseme asante sana, tukutane katika makala nyingine. Pia usisahau kusubscribe.